Mpenzi mtazamaji wa Bakula TV, tupo hapa maeneo ya Saku. Pembeni yangu hapa ninaye dada ambaye atajitambulisha jina lake. Dada, habari yako?
Habari yangu mzuri.
Vipi hali ya mambo?
Hali ya mambo sio mazuri.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Dada Nuru Rashidi Mlanzi,
Dada Nuru Rashidi Mlanzi, wewe ni mwenyeji wa wapi?
mwenyeji wa Saku.
Saku. Saku ni kubwa. Saku sehemu gani?
Saku mwisho.
Saku mwisho, wilaya ya Temeke, katika kata hii ya Chamazi. Tuambie dada Nuru, una changamoto gani ambazo zimekusababisha mpaka ufike hapa leo kwetu?
Dada Nuru na changamoto ya saratani ya kizazi.
Una changamoto saratani ya kizazi. Ilikuanza lini, wapi mpaka imegundulika hiyo saratani ya kizazi? Karibu.
Asante. Mimi ni mfanya biashara wa mboga mboga, nanunua mashambani, huwa natembeza mtaani.
Ndio.
Kwa hiyo hii changamoto ilinipata, narudi kuuza mboga mboga nikiwa na beseni langu kichwani, naelekea nyumbani.
Ilikuwa lini?
Ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 4.
Ndio.
Ndio ilikuwa nipata hilo tatizo, najisikia kama vile nataka kujisaidia haja ndogo.
Ndio.
Kuangalia kwenye miguu naona nimeloa damu. Kwa hiyo nikaomba msaada wa kwenda uani. Nilivyokwenda uani kujisaidia, damu zilimwagika nyingi na nikapewa nguo nikabadilisha, na nikaenda tena miguu miwili mitatu, nikapewa tena choo kingine, nikaenda kujisaidia, nikapewa tena nguo zikavuliwa zile. Mara ya mwisho nikaenda choo cha tatu, nikapewa tena nguo zingine nikavuliwa zile. Na maana mara tatu yote damu na mwaga, utafikiria vile sijui kitu gani. Na damu ya kutosha tu.
Asante. Na wewe nyumbani unaishi na nani?
Niko mimi tu na watoto wangu watatu.
Baba yao yuko wapi?
Amefariki.
Oh, baba yao amefariki. Okay. Hao watoto wana umri gani?
Huyo mmoja nimemzaa mwaka 2009, wa pili nikamzaa 2011, wa tatu nimemzaa 2014.
Wanasoma?
Mmoja yuko form 1, mmoja yuko darasa la 5, mmoja la 4.
Asante. Haya, baada ya kupata hilo tatizo, ushaenda kwenye nyumba tatu tofauti ukaomba vyoo, nini kiliendelea baada hapo?
Nilikwenda hospitali.
Hospitali gani?
Ya kwanza nilianzia Buza.
Ndio.
Nikapimwa nikaambiwa nina uvimbe. Nikatoka akanipa notice, akanipa transfer, nikaondoka Temeke.
Temeke Hospital.
Temeke hospitali.
Ndio.
Temeke hospitali wakanipa matibabu, wakaniambia shida uende Muhimbili.
Ndio.
Muhimbili ndipo hapo nilipoenda kuambiwa kwa eti inatakiwa ukate kinyama tujue tatizo ni nini. Na kweli nyama ilikikakatwa, nikaenda maabara kuu nikapelekwa, nikaletewa majibu yangu, nikaambiwa nina saratani ya mlango wa kizazi.
Asante. Mtazamaji wa Bakula TV, dada yetu dada Nuru kwa kweli yuko katika wakati mgumu sana. Anaumwa baada ya vipimo kuonekana, anaonesha kwamba ana saratani ya kizazi. Ameshapata vipimo vinaonesha kwamba ana saratani ya kizazi. Labda utuambie dada Nuru, sasa ushaonekana kwamba una saratani ya kizazi, biashara zako bado unaendelea kufanya?
Siwezi hata kufanya biashara, mimi mtu wa kulala ndani tu, ndani na mimi.
Kwa hiyo unaishi vipi sasa? Na wewe ndio baba, wewe ndio mama, watoto wanasoma, mama mwenyewe huko kitandani, maisha yako yanaendaje?
Maisha yangu ni magumu kweli kweli, mpaka nifikiriwe na majirani waniletee mwenye kupata unga, mwenye kupata tembele, wananiletea pale, napika pika na watoto, napata shida sana.
Asante. Labda tukiacha hii maisha ya kawaida, tuje sasa katika matibabu. Hali ya matibabu vipi baada ya kuonekana vipimo vishaonekana? Je, vipi ushaanza kupata tiba?
Sijapata tiba bado, na hata nilipangiwa niende tarehe 16 mwezi wa 7, sijaenda mpaka hivi nasema, na sijui kliniki yangu nafanyaje, kwa sababu kule huwa naenda napata na kliniki kujua maendeleo yangu. Mpaka sasa hivi kutokana na uchumi wa kifedha nipo tu ndani,
Una bima ya afya?
sina bima ya afya.
Na matibabu kule ulivyoenda umeambiwa gharama zake zikoje?
Nimeambiwa pale damu mpaka iongezeke ifike 11 ili wanipe transfer niende Ocean Road, ndio kwenye matibabu yangu.
Na sasa hivi damu yako mara mwisho kabisa ulivyopima damu umekuta iko ngapi?
Nilikuwa na damu 5.
Mpenzi mtazamaji wa Bakula TV, nadhani namsikia dada, kwa kweli anahitaji msaada, anahitaji huruma ya Watanzania. Dada anaumwa kwani hata damu yake ni 5. Kwa hiyo damu yake ni ndogo sana, ni hatari kwa kusema ukweli. Hivyo tunamsaidiaje? Sasa dada Nuru, Unawaambia nini Watanzania?
Nawaambia Watanzania kama wananisikia, na waomba wanisaidie, wahuzunike na tatizo hili ambalo lilionifikia mimi Mtanzania mwenzao, na sio zuri kwa binadamu kwa sababu linahatarisha maisha ya mtu. Kwa nawaomba wanisaidie niende kupata solution ya tatizo hili.
Na kwa kipindi hiki umesema tarehe 17 ndio ulikuwa ulitakiwa uende kliniki, ukwenda?
Sijaenda mpaka hivi.
Na hapa sasa unatumia dawa gani?
Sina dawa yoyote ninaitumia, nipo tu.
Haya, Watanzania, nadhani mmemsikia dada yetu. Dada yetu anaumwa, dada yetu anahitaji huruma yetu. Dada yetu ana matatizo maisha yake, kwanza yeye mwenyewe pamoja na watoto wake, yeye baba, yeye mama. Hakuna mtu anaweza kumsaidia zaidi ya majirani, lakini hata majirani na wenyewe tena wamefikia kutokana na wao uchumi wao kidogo umepungua. Hivyo wanaomba na Watanzania wengine tuweze kumsaidia huyu mama. Hapo Saku unapoishi ni nyumbani kwako?
Nimepanga.
Na nyumba ambayo anaishi ni nyumba ya kupanga. Labda kwa wale ambao watakaoguswa kutaka kukusaidia wanakufikiaje?
Wananifikia kwa namba za simu ninayo hapo. Nitatoa namba yangu ya simu. Tutawasiliana kwa njia ya simu.
Asante. Haya, kama mtu yote atakayeguswa kwa huyu dada, akina mama, kuna akina mama sasa hivi wanajitoa, akina mama wafanya biashara, mwanamke mwenzenu anaadhilika. Mama ana kansa ya mlango wa kizazi. Mama anaumwa, hana msaada, amepimwa vipimo imeonekana, lakini mpaka sasa hivi hajapata tiba ya aina yoyote. Lakini hata maisha yake ya kila siku, kuendesha maisha yake, mlo pamoja na watoto imekuwa shida. Nyumba anayoishi nyumba ya kupanga. Tunamsaidiaje Mtanzania mwenzetu yoyote ambaye ameguswa na hili tatizo la huyu mama? Tunaomba basi mjitoe kuwasiliana naye mama mwenyewe moja kwa moja. Atataja namba zake za simu, mtawasiliana naye kwa lolote, hata kumpa faraja, kumsaidia, kumpeleka hospitali, kumpa pesa za kuendesha maisha yake na watoto wake pamoja na tiba. Lakini vile vile kama kuna mtu yoyote atakajitoa huyu mama kumkatia bima ya afya, hivi ni vitu ambavyo unaweza kuvitengeneza rehema ya Mwenyezi Mungu kwa hapa duniani, malipo yake utakuta mbele ya haki. Mama Nuru, taja namba yako ya simu kwa wale Watanzania walioguswa waweze kukusaidia.
Asante sana. 07 81 60 99 75.
0781 60 99 mwisho 75. Haya, kuna lingine lolote ambalo unataka kuzungumzia? Unawaambiaje Watanzania?
Nawaambia kutoa ni moyo na sio utajiri. Naomba nisaidie, ndio nimeshakwama. Tanzania mwenzao. Nahitaji msaada kwao. Tu.
Kina mama wenzako na wenyewe.
Kina mama wenzangu waguswe na haya mambo, kwani sasa hivi akina mama matatizo yameshakuwa mengi kama hivi. Sikutarajia kama nikae hivi nikiwa na familia yangu mwenyewe nilikuwa napambana. Kwa hiyo nawaomba wamama wasishtuke na mshtuko wa matatizo haya. Nawashukuru sana, wapambane, wanipambanie mwanamke mwenzao.
Zenu wa Tanzania, kwa majina naitwa Halima Hussein Mohamed. Mimi ni jirani yake na Nuru. Kwa kweli Nuru anapitia changamoto kubwa sana. Yaani hivi hivi ukielezea huwezi kuelewa. Lakini sisi majirani zake tunamwonea huruma sana. Watanzania tunaomba msaada wenu ili aweze kutokana na hii changamoto ambayo anapitia. Cha muhimu matibabu ili arudi katika afya yake ya zamani. Tunaomba sana Watanzania muweze kumsaidia Nuru. Anapitia mtihani mkubwa na machungu sana. Tunaombeni msaada. Tunaombeni msaada wenu Watanzania kwa hali na mali. Yote ambaye ataguswa kwa hili swala tuweze kumsaidia. Ni tumemsaidia kwa kadri tunavyoweza, japokuwa hali zetu na sisi hivyo hivyo. Lakini matibabu yake ni ghali sana sana, yani kwa uwezo wetu bado tutofika mbali katika matibabu yake. Tunaombeni nguvu kutoka kwenu ili tuweze kumsaidia aweze kurecover yani katika hali yake. Yani ana shida sana yani. Sana. Tunaombeni msaada wenu.
Jina naitwa Severina Laurent Mbiga.
ni katibu wa SUMAUJATA wilaya ya Temeke. SUMAUJATA ni shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii. Niko leo na Bi Nuru kutoka mtaa wa Mkondogwa, eneo la Saku, wilaya ya Temeke. Bi Nuru anasumbuliwa na shida ya kansa ambayo iko kwenye shingo la uzazi. Amekuwa akipata changamoto hii, alianzia hospitali ya Buza, akapelekwa Temeke, akapelekwa Muhimbili, akatibiwa, alipewa dawa za mwezi mmoja, akarudi, amemeza hizo dawa za mwezi mmoja, amemaliza, na sasa anataka kurudi hospitali ya Muhimbili ili kuendelea na matibabu. Lakini Bi Nuru amekuwa na changamoto ya kukosa pesa ya kumrudisha Muhimbili pamoja na vipimo. Kwa gharama ambazo amenipa yeye, anasema kwa daktari ni shilingi 10,000, kwa vipimo ni shilingi 10,000, nauli ni shilingi 10,000, na huenda akaandikiwa dawa ambazo gharama yake inaweza ikazidi shilingi 50,000. Kwa hiyo ninaomba ndugu wa Tanzania wenzangu, tushirikiane kumsaidia mama huyu Bi Nuru aweze kupata matibabu na yeye akapata ahueni ili aweze kuendelea na maisha yake. Kama mnavyomuona hapa, Bi Nuru ni mama na ndio baba. Bi Nuru, una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Ana watoto watatu ambao pia wanahitaji mahitaji kama watoto wengine tunaoishi nao majumbani kwetu, wanahitaji elimu na vitu vingine na kadhalika. Kwa kweli ninaomba tusaidiane kumsaidia Bi Nuru, anaomba msaada wenu tuweze kumsaidia. Utakapoona tangazo hili, basi wasiliana na Bakula TV, kutakuwa na akaunti namba hapo ya kuweza kumsaidia Bi Nuru aweze kwenda hospitali. Asanteni Watanzania wenzangu. Naamini sisi ni wamoja, huwa tunashirikiana katika shida na raha. Tumsaidie Bi Nuru. Bi Nuru, na chochote cha kuongea sasa hivi?
Nasema Tanzania na si kutoa ni moyo na sio utajiri. Wapambane na hili swala liwaguse wanawake wenzangu, wa baba, wa kaka, naomba wanisaidie kwa sababu hata hapo natakiwa niende Ocean Road. Hata hapo nikitoka hapo akishaona damu imetimia wanayoitaka, natakiwa niende Ocean Road. Kula nako changamoto, napata shida na watoto. Napata shida sana na watoto. Kula kwangu labda naweza nikala kutwa mara moja mpaka kesho tena. Watoto wanahitaji kupata elimu, wale washibe, lakini sina uwezo. Na pale ameniambia damu ifike 11 wanipe transfer nipeleke Ocean Road, ndio kunapo suluhishwa tatizo hili. Lakini mpaka hivi nimegoma. Yaani ina maana hapo nimeishia Muhimbili kutokana na uhaba wa hela. Je, huko kwingine naendaje? Kuna waomba Tanzania wanisaidie ili hata nikienda Muhimbili wakanione, wanipe transfer niende huko mbele Ocean Road, nikapatiwe matibabu, nirudi kwenye ubora wangu, nisaidie watoto wangu. Nisaidie watoto wangu.
Asante ndugu Mtanzania mwenzangu, huyu ndio anaitwa Bi Nuru. Kwa sasa damu yake iko 5.6. Anatakiwa labda ifike labda kwenye 8 huko ili aendelee na matibabu. Chochote utakachojaliwa, hata kama ni mboga za majani, ni dawa ya kuongeza damu, ni unga, mboga, tunaomba tumsaidie Bi Nuru pamoja na nauli akaweze kufuatilia matibabu yake. Asanteni sana.
Usisahau kutusubscribe kupitia online TV yetu, utaandika Bakula TV, tunapatikana kwenye YouTube na TikTok. Lakini vile vile tunaomba ulike, ushare na kucomment. Ni mimi mtangazaji wako Fadhil Saidi, nyuma ya kamera Abdalla Bede, director ambaye ndio anayechanganya picha. Tukutane siku na muda mwingine kama huu. Asante.